But you, Father, you have the power, you have the grace, you have the power to change things. Yes. Unaona mafuta, mafuta, mafuta yanayoondoa roho na ngome za kucheleweshwa. Mafuta yanayoondoa ngome na roho za kucheleweshwa. Jesus, Jesus, Jesus. Yes. Rakoze katapa. No. Bado mafuta. I can see the oil. Hacheleweshwi. Adui anakufa, kufa, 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 kufa. Adui kufa, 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 kufa. Kufa kwa jina la Yesu. Yes. Ona, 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 ona. Hawacheleweshi tena kwenye biashara, kwenye mahusiano, mwezi wa 7. Ndo navunja, I break that siege. Now I break that siege. Navunja hiyo minyororo ya kucheleweshwa. Navunja hiyo minyororo ya kucheleweshwa. Navunja minyororo, that siege ya kucheleweshwa. Natamka na kutangaza kama nabii. Nasimama kwenye madhabahu ya juu kabisa. Nasimama kwenye madhabahu ya juu kabisa. Natamka juu yake malaika kufanikiwa waende na yeye. Wiki hii mwezi wa 7 akastawi na akafanikiwe zaidi ilivyokuwa kale.
Lakini haanzishi biashara. Ana hela ameweka ndani.
Ana hela anaweka ndani.
Afanikiwi.
Thank you Jesus. Malaika wako wanashughulika naye. Malaika wako wanashughulika naye in the name of Jesus. Atafanikiwa sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Thank you Jesus. Atafanikiwa sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Atafanikiwa sasa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mzee haucheleweshi tena. Mzee haucheleweshi tena.
Most High. Yes, you are the Lord. Most High. Wewe ni Bwana. Mfalme, unatawala milele. Wewe ni Bwana. Mfalme, unatawala milele. Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana. Unatawala.
Unatawala.
Milele.
Milele.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Mfalme, unatawala milele.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Bwana.
Mfalme,
Unatawala.
Unatawala.
Jesus. Kama wiki moja kama umeenda ukapima ukakuta iko hali mbaya sana. This is pressure.
Ndio.
Pressure, sukari pia.
Ndio.
Huelewi maana yake nini? Kuna vitu ambavyo kuna wakati unaota kama unakandamizwa, wakati mwingine unaota kama unalishwa vitu, na wakati mwingine ukiota hukumbuki kabisa.
Sikumbuki kabisa.
Huu ni mkono wa ibilisi ambao unaachilia hizi pressure na sukari. Roho wa Bwana amesema nifagie mazingira ya nyumbani, mazingira ya mtaa unaokaa. And kitu kingine ambacho naona unajaribu kufuga lakini vinakufa kufa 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 kufa, saa hizi imebaki kama sifuri.
Kabisa.
Ha?
Kabisa.
Ulikuwa unafuga?
Nilikuwa na kuku 500 walikufa wote.
Wamekufa wote?
Wote.
Can I prophesy?
Prophesy.
Naona nyuma ya pazia. I can see behind. Naona nyuma ya pazia. I told you today, I can sense, I can see. Thank you Jesus. Pokea uponyaji kikamilifu katika jina la Yesu Kristo. Sema sitakufa.
Sitakufa.
Bali nitaishi.
Bali nitaishi.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Amen. From today pressure ni mwisho katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus.
Need you, Lord.
Uponyaji kikamilifu kwa jina la Yesu.
You are here.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
You said you never leave. We trust you, Lord.
Hey, hey, angalia. Mtazame vizuri. Uko tayari kuongea? Samehe. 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 Mume wako anakuacha na mtoto mdogo na una ujauzito. Samehe. Samehe. Mume wako yuko nyumbani? Amekuacha. Na ni mjamzito. Miezi 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1. Mbona ananichanganya? Unataka nijue ana miezi mingapi mimba? Can I prophesy? Naona namba 3 narudi nyuma, namba 3 narudi nyuma. Miezi mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Haleluya. Sikiliza, samehe. Kufunguliwa kwako kuko kwenye kusamehe. Sawa?
Ndio.
Kufunguliwa kwako kuko kwenye kusamehe. Kusamehe kwa sababu vita yako ni kubwa. Ameingilia mama mkwe, ameingilia kila mtu anataka ufukuzwe autoke. Thank you Jesus. Hivi tufanyeje kwa mfano? Tumrudishe nyumbani. Sisi tumrudishe nyumbani mume wake. Hey. Au mnasemaje mimi? Nafikiri una mtoto mdogo, halafu na mimba ya miezi 3, halafu mume anakuambia toka. Mmekaaje hiyo? Mbaya sana. Roho Bwana msaidie kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Msimamishe, msimamishe. Lakini hichi kitu ambacho napitia mwanangu, sawa? Alipitia mama yako hivyo hivyo. Nyie wazazi nyie, waambieni watoto zao baba zao. Huyu hajui baba yake, lakini mama yake ndo akamficha. Eti baba yako unamfahamu? Eh?
Hapana.
Nyie wazazi nyie wa mama, waambieni watoto wenu baba zao ni kina nani. Sasa ona anateseka na hangaika, lakini mauzauza aliyokosea mama yamemrudia yeye. Thank you Jesus. Funguliwa kwa jina la Yesu. My God, msimamishe, msimamishe. Pokea marejesho kwa jina la Yesu. Msimamishe, msimamishe tena. Pokea marejesho. Na uita mume wako kabla wiki kuisha arejee nyumbani. Pokea marejesho. Arejee nyumbani kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Arejee nyumbani katika jina la Yesu. Kama nilivyo profesa imekuwa.
Amen.
Na atarudi hapa kushuhudia katika jina la Yesu.
Amen.
Hey, hey dada. Simama kwenye msingi wa kusamehe. Sawa?
Sawa.
Sijui wifi amefanyaje, sijui mjomba, sijui nani, samehe. Mwachie Mungu hiyo vita. Anapigana sio kawaida. Anapigana, lakini ukishikilia hapo kwenye moyo, wewe na hakika umemwambia Mungu unazo nguvu za kupigana mwenyewe. Ukilishikilia hilo jambo kwenye moyo, maana yake umemwambia Mungu nao uwezo wa kupigana mwenyewe. Lakini kama nataka Mungu akupiganie, samehe. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Bwana. Mwenzio sipiganagi
mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Mama, unajitahidi sana ili upenye, ili ufanikiwe, lakini vitu ni vigumu. Mwaka hadi mwaka, mwezi hadi mwezi, vitu ni vigumu. Maisha ni magumu. Thank you Jesus. Mungu anakuhurumia. Unafanya kazi gani sasa hivi? Eh? Unafanya kazi gani sasa hivi? Kazi gani unafanya? Hamna kitu. Thank you Jesus. Achilia mafuta zaidi kwa ajili ya kibali kwa jina la Yesu. Mambo yakawe rahisi katika jina la Yesu. Father, I pray roho ya ugumu wa maisha juu ya maisha yao yeyuke katika jina la Yesu. Mama, unawadai unadaiwa. Mbona naona hiza la madeni deni deni. Sema roho yote ya madeni.
Yote ya madeni.
Unafikiri unafanya nini juu yangu?
Unafikiri unafanya nini juu yangu?
Kamata moto.
Kamata moto.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Pokea marejesho ya pesa zako kuanzia leo. Milango inafungua katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Imeisha hiyo katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Yes Lord. Mungu atakufungulia usilie mwanangu, sawa? Mungu atakufungulia kibali kwa jina la Yesu. Kibali zaidi pia juu yako. Neema ya kufungua milango ya ndoa yako hautachelewa mwezi wa 7. Thank you Jesus.
Kibali zaidi katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Imeisha hiyo mwanangu. Kuna kitu cha kufurahisha my daughter kinakuja, that one kinakuja this coming. Yeah. Kinakuja kwake. Kinakuja kwake. Sema jambo la kunifurahisha. Njoo. Njoo mwezi wa 7 katika jina la Yesu Kristo. Jambo la kunichekesha, jambo la kunibadilishia anwani, jambo la kubadili address yangu, njoo katika jina la Yesu.
Jambo la kubadilisha Katika jina la Yesu.
Walivyozoea kumuita huyo binti, hali inabadilika. Naachilia mafuta ya Roho Mtakatifu yatakayobadilisha kila kitu kazini, kwenye mahusiano, iweje iweje. Mapepo majini aliyokutana nayo kwenye mahusiano yake hamtamzuia tena. Toka kabisa. Mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa. There is power. Babaraka kabisa. Hapa, mlete hapa. Anapiga hatua kwenye miguu yake. Hey! Kwa jina la Yesu Kristo imeisha hiyo. Kwa ajili ya kibali kwenye kazi zako kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Laana vunjika. Thank you Jesus. There is demonic curse ya kwamba watu wafanikiwa. I break that curse. Navunja ile laana. Wafanikiwe sasa kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye familia wafanikiwe sasa. Yes. I break that curse. Kiherehere. Kama na kiherehere kivunje. Kama na kiherehere kivunje. Kiherehere, laana. Weka mkono wako namna hii, sema laana yoyote.
Laana yoyote.
Ya kwamba hatutaki kufanikiwa.
Hatutaki kufanikiwa.
Ya kwamba hatutaki kufanikiwa.
Hatutaki kufanikiwa.
Kwenye ukoo wetu.
Kwenye ukoo wetu.
Kwenye familia yetu.
Familia yetu.
Ya kwamba hatutaki kuolewa.
Hatutaki kuolewa.
Na tukakaa kwa amani.
Tukakaa kwa amani.
Na tukafanikiwa.
Tukafanikiwa.
Hiyo laana.
Laana.
Vunjika.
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 Holy Ghost. Fire. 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 Pokea kufanikiwa sasa kwa jina la Yesu. Apake hayo mafuta kwenye miguu, kwa sababu anafanikiwa sasa kwa jina la Yesu, kwenye miguu yake, kwenye miguu yake, kwenye miguu yake. In the name of Jesus. Thank you Jesus. Ni kamba naiona kwenye kiuno, kwenye miguu inamchelewesha. Hai hai hai. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oya, ni muda wa kumwacha. Kwa nini umeshikilia mafanikio yake? Eh? Hutaki nini? Hutaki nini wewe? Hutaki nini? Kwa nini hutaki afanikiwe? Amesema nini? Akifanikiwa. Okay. Sema roho yote.
Roho yote Ambayo haitaki nisaidie watu.
ambayo haitaki nisaidie watu. Nikifanikiwa.
Nikifanikiwa.
Unafikiri unafanya nini nyuma yangu?
Unafanya nini nyuma?
Kufa kwa moto.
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 Toka kabisa kwa jina la Yesu Kristo.